Mchezaji Shabani Chilunda kuzungumza namna ambavyo KMC iko tayari kuwavaa Young Africans. Coach, karibu na zungumza na wanahabari, ueleze kimbinu zaidi namna ambavyo kikosi cha KMC kimejiandaa tayari kuwavaa Young Africans.
Yeah, tumejiandaa kwa hizi siku chache na nadhani wachezaji wote wako tayari kwa hii mechi ya kesho, so ni iliyobakia tu kucheza tu mechi.
Sawa, maswali kwa mwalimu. Zunguka huko, zunguka huko.
Kocha, habari. Kesho mnaenda kukutana na safu bora sana ya ushambuliaji, timu ya mnayokutana nao. Wewe kama mwalimu na benchi lako la ufundi mmeifanyia kazi kiasi gani kuhakikisha kesho mnawazuia ili kuweza kupata alama tatu dhidi ya Yanga?
Tunaelewa kwamba Yanga timu nzuri, wachezaji wanalipwa hela nyingi, makocha wanalipwa hela nyingi, wana washabiki wengi, wana waandishi wa habari wengi. Kwa hiyo focus nyingi iko kwa Yanga. Sisi tunashiriki tu ligi kama mnavyoona wenyewe. So with that said, swali lako kama unavyosema wewe ni kweli, basi sisi wengine tusingoshiriki ligi. We have to be part of the league. Nadhani kila timu ina nafasi yake, any day chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo it's not a fixed, labda ni opinion yako na lakini sisi tunaiamini timu yetu, tutakuja kupambana, whatever happens happens, lakini hatuwezi kuja hapa with premeditated thoughts thinking that just because wao wanafanya hivi wanafanya hivi, basi kesho automatically itakuwa vile. So huo ndio mtazamo wangu. It's not kama tu respect Yanga, na respect sana, ndio maana nakwambia ni timu kubwa, wanalipa hela nyingi wachezaji wao kushinda wachezaji wetu, makocha wao wanalipa hela nyingi kushinda sisi, but end of the day mpira lazima udunde.
Sawa, swali la pili kwa mwalimu. Sauti kidogo.
Kocha, mmetoka kushinda mechi dhidi ya Singida Black Stars, lakini ukitazama Yanga wao wametoka kutoa suluhu ya JKT Tanzania, wanazihitaji alama tatu na nyie pia mnazihitaji alama tatu. Ushindi ule dhidi ya Singida Black Stars umeleta kitu gani kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Yanga?
Of course, na hiyo ni timu nyingine ambayo inalipwa hela nyingi, makocha analipa hela nyingi, lakini maajabu tukaweza kupata point tatu. You know, anything is possible. You know, we believe in tunaamini kwenye wachezaji wetu. Tuko kwenye ligi kushindana. Of course tunajua tuko kwenye nafasi nzuri. So si tutapigana, and sometimes unaweza talent sio kila kitu. Talent sio kila kitu. Sometimes determination, fight, the will to survive naye plays a part kwenye mchezo. Kwa hiyo kama nilivyosema, tumejiandaa kwa hizi siku chache na kama wao wamejiandaa, so anything can happen siku ya mchezo. Tutapambana na whatever result itatokea itatokea tu.
Sawa, swali la mwisho mwalimu.
Asante. Kocha, unaenda kucheza dhidi ya timu ambayo ukiangalia kwa takwimu wameruhusu mabao machache zaidi, lakini vile vile ni moja kati ya timu yenye clean sheet nzuri zaidi. Safu ya ushambuliaji ya KMC, of course, nusu msimu ya kwanza tuliona kulikuwa kuna struggle na kukosa mtu wa uhakika anayeanza, lakini mmeanza na mguu mzuri wa mabao mawili. Kesho nakwenda kukutana na timu ya aina ya Yanga, kimbinu unakuwa una mpango gani hasa?
Of course Yanga rekodi yao nzuri sana. They have a very good record, very good strikers, very good defense. Hawaruhusu magoli mengi, wanafunga magoli mengi, wana wachezaji very dangerous. So obviously lazima tumejiandaa na kudeal na hivyo vitu ulivyosema hivyo. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu, siwezi kusema kama itakuwa mechi rahisi, ngumu kama mechi nyingine yote, lakini we are here to fight and we will fight, and after 90 minutes ndio tutajua nani kaibuka na ushindi. So guys, kuna kitu kimoja nataka niongee. Unajua sometimes mimi nawajibu nyinyi kwa sababu maneno mnataka majibu hayo kwenye media. Sisi KMC, sisi Dodoma Jiji, sisi timu ndogo ndogo, we don't get the recognition tuna deserve. All you guys come here is because of Simba and Yanga and maybe Azam. So and all you care about is Simba, Yanga and Azam. Kwa hiyo ningependa sometimes ujio wenu huu sio tu wakati tunacheza na timu fulani na timu fulani, ujio wenu huu uwe na kwa kila ipewe same kind of things. Kwa hiyo it just goes to show, of course the jumuiya wengi ni wanataka, lakini in order for football nchi hii, you guys have your job, lakini nyie mna vile vile kama of course maslahi ni muhimu, au kumpelekea editor asema hii kazi hii sio nzuri, lakini sisi timu ndogo tunaomba kidogo la sisi tupe limelight aina fulani, maana kuna vijana wengi wana uwezo wengi, wengi kwenye mpira ha chance kuonekana. Nyie sio mnakuja tu na kamera zenu hapa mnaweka na kuziedit hizi, sio kali kasema hivi, kali kasema vile. So as long as we are playing a part to try to develop mpira kwenye nchi hii, na nyinyi mna part kubwa sana kudevelop. So nataka kutu sio Aziz Ki, Mobeto, sijui nini. Haya maisha, yani haya maisha yetu ya mpira sio kama sijui soap opera ya nani, kama movie. Kuna watoto wanapigana kila siku, wanatoa jasho, damu ili wapate nafasi ku make it. Alafu nyie mnakuja kuripoti sijui kama nyie waandishi wa habari mnakuja kuripoti mambo ya mpira, mnaanza bana, acha niseme imetosha.
Shukrani sana mwalimu. Naam, huyu alikuwa ni mwalimu.
Habari zenu. Bana, sisi kama KMC tumejiandaa vizuri, maandalizi yetu japokuwa ni siku chache, mechi ziko karibu karibu, lakini tunashukuru Mungu tumepata kucheza mechi ya mwisho ile na Singida, tumepata recover mzuri na session za mazoezi mbili tumezifanya vizuri, hakuna majeruhi so far. Kwa hali ya kempu, timu na technical bench kwa ujumla iko vizuri. Kwa hiyo tunasubiri tu siku ya kesho tuweze kuhitimisha kwa kucheza huo mchezo wetu.
Sawa, maswali kwa mchezaji.
Yes, nyinyi kama wachezaji mnaongea nini kuelekea mchezo wenu dhidi ya Young Africans? Mchezo uliopita mmepata matokeo dhidi ya Singida Black Stars, na ile inawapa hali kiasi gani kuelekea mchezo wenu ili mhakikishe mnapata na alama tatu dhidi ya Yanga?
Sisi kama wachezaji kwanza tuna morali kwa kuwa mchezo uliopita tumeweza kushinda kupata alama tatu na tulicheza mpira mzuri. Kwa hiyo timu kama timu kwa ujumla tuna morali mzuri na hamasa yetu tu kwa kuweza kupata pointi tatu zingine. Of course tunaheshimu Yanga, ni timu nzuri, lakini wanaume wanapokutana lolote linaweza likatokea. So mtu ambaye atakuwa amejitoa zaidi, ikiwa ni KMC, ikiwa ni Yanga, anaweza kupata matokeo. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri kwa huo mchezo wa kesho.
Swali la pili kwa mchezaji. Shabani, mmecheza michezo miwili ya awali, lakini pia michezo ambayo unaweza kusema ni yenye profile kubwa kwenye ligi kuu ya NBC. Mmecheza dhidi ya Azam FC, mmecheza dhidi ya Singida Black Stars na sasa mnakwenda kucheza dhidi ya Young Africans. Nyinyi kama wachezaji, michezo hii miwili ya mwanzo imewapa fundisho ama ari kiasi gani kwenda kucheza mchezo dhidi ya Young Africans?
Kwanza hii michezo miwili ambayo tumeicheza of course ni big matches. Kwa hiyo Ilikuwa inampa wakati mgumu mwalimu kwenye kuweza kuwasoma wapinzani, sababu wote ni timu kubwa kama tunavyozijua. Azam ni timu kubwa, Singida ni timu kubwa, kwamba tunaingia nao vipi. Lakini mechi ya kwanza tukuweza kushinda, lakini tuli approach game vizuri sana, yani tulicheza vizuri sana. Kila mtu alikuwa amefurahishwa na kiwango ambacho tulikionyesha, although hatukupata pointi tatu. Lakini pia mwalimu akaondoka tena na mfumo ule ule, tactics zile zile tuka apply kwenye mechi ya Singida, nafikiri zikafanya kazi. First half tumekuwa tumeongoza goli mbili mpaka mechi imeisha. Kwa hiyo hata mechi hii pia